Ziende kwa Sadox mtu mbaya.
Okay. Mpaka umefika hapa na mimi nimeweza kupewa mwaliko rasmi EP ya dada yako Hamisa Mobetto.
Yeah.
Tarajia pengine itakuja kuwa inakwenda kuwa EP ya aina gani hasa? Unatarajia kuona vitu gani hasa humo ndani?
Kila msanii anapofanya jambo lake lolote anatarajia katika ukubwa. So mimi pia nipo katika kumwombea dua HAMISA MOBETO katika jambo lake liende katika ukubwa, EP yake ipendwe, lakini pia nategemea kuisikia zaidi. Hapa na hamu ya kuisikia zaidi.
Okay.
Yes.
KAYUMBA ni msanii na unafanya vizuri. Wewe katika masuala mazima ya EP labda upo katika michakato, labda pengine tutarajie tukaona kwamba unatoa EP ama
Mimi niliachia EP yangu inaitwa Sweet Pen, ila siku launch, na sababu za kuto launch nilitaka ili niwe na kitu cha tofauti katika albamu yangu, sababu nipo mbioni kuandaa albamu yangu, so nikaona nisilaunch EP, nije kulaunch albamu moja kwa moja. Yes.
katika industry music tunaona wadada wengi sana wanafanya vizuri. Unaona kitu gani cha utofauti kwa HAMISA MOBETO?
Ana uthubutu. Yeah, ana uthubutu, lakini pia mwanzoni alipoanza tuliongea vitu vingi, lakini ni mtu ambaye anaonyesha kabisa ana juhudi mpaka leo anakusanyisha watu wengi hapa, ujue ni mtu ambaye anaona vision yake wapi anataka afike, so tumsupport. Yeah.
Okay, watu wanakuona leo katika EP ya HAMISA MOBETO, pengine tutegemee collaboration katika hii listening party ambayo tutaisikiliza. Kuna ngoma yako kati ya Hamisa?
Ni swala nganye, mimi sijafanya ngoma na HAMISA, ila ni mapenzi yangu tu kuja kumsupport dada yangu basi. Yeah.
Maua pia ametoa kazi yake jana, nadhani pia umepata nafasi ya kuisikiliza.
Yeah. Yeah.
Labda umewahi kupata nafasi pia ya kusikiliza kidogo japo kutoka kwa HAMISA MOBETO sijui?
Sikupata bahati ya kusikiliza EP ya HAMISA MOBETO, lakini mimi all in all kwamba tunatamani kusikia tunatamani kuwaona wasanii wa kike wengi wakifanya vizuri. Sisi wasanii wa kiume tupo wengi sana katika industry, so tunatamani pia kuwaona wasanii wa kike zaidi. Tunavyoona kama HAMISA MOBETO anathubutu kufanya vitu kama hivi, tunaingia moyo kuona sisi kesho na kesho kutwa tutapeleka international wasanii wa kike ambao watafanya vizuri zaidi. Yes.
Okay. Inakupa picha gani kuona wasanii sasa wameamka kwenye kufanya EP na albums? Nadhani umepita pia kwa Beka kwa sababu nimeona ulialikwa pia pale.
Yeah.
Inakupa picha gani wewe kama msanii pia?
Ndio heshima. Msanii ili uwe na heshima lazima uwe na album. Kwa nafikiri watu wengi au wasanii wengi sasa hivi wamegundua kwamba heshima ya msanii lazima uwe na album. Kuna collaboration nyingi tunakosa labda za nje kutokana na tuna album na vitu kama hivyo. Tunaulizwa, tunaomba collaboration, vitu hivyo tunaulizwa kwamba una album, tusikie album yako na vitu kama hivyo. Kwa unaona kabisa okay, kumbe album ina umuhimu wake. Yeah. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufungua akili zaidi wasanii wa Tanzania, lakini pia platform tofauti tofauti kusupport kitu ambacho tunachokifanya. Yeah.
KAYUMBA, unafikiri wasanii wa kike waga wanafeli wapi? Wanakuja wanafanya vizuri, lakini pia mwisho wa siku tunaona wanapotea, hawawi na mwendelezo mzuri kama nyie mlivyokuwa wasanii wa kiume.
Wasanii wa kike wana changamoto nyingi sana sana. Hata mtoto wa kike na mtoto wa kiume anavyokuwa, unaona kabisa mtoto wa kike anakuwa na changamoto nyingi sana mpaka kukua kwake, mpaka aje kupata kujifahamu. So niseme tu kwamba sio jambo la kulaumu wanawake, ila ni kuwaombea tu dua na kuwa support basi. Yeah.